Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Maimartha. Maimartha bwana ameweza kumpigia simu Zuchu. Maimartha amepiga simu kwa Zuchu na kuongea naye kuhusiana na mambo mazito ambayo yamemfikia Maimartha, ambako Maimartha anasema Mama Dangote amemwambia Diamond Platnumz kuwa endapo atajaribu kumwacha Aaliyah, endapo atajaribu kumwacha Aaliyah, Mama Dangote amemwambia Diamond Platnumz kuwa anamwachia, anampa radhi. Mama Dangote amemwambia Diamond kuwa endapo atajaribu kumwacha Aaliyah anampa radhi, yani anamlaani, huenda na kumkana kuwa yeye sio mtoto wake, sio mwanae, endapo Diamond Platnumz atajaribu kumwacha Aaliyah. So Maimartha bwana, baada ya kufikiwa na hizo taarifa, akaamua apige simu kwa Zuchu. Akaamua kupiga simu kwa Zuchu na kuzungumza naye kuhusiana na kila ambacho kinaendelea. Sasa Maimartha anasema baada ya Mama Dangote kumwambia Diamond Platnumz kuwa endapo atajaribu kumwacha Aaliyah, Mama Dangote anampa radhi Diamond Platnumz. Zuchu bwana, baada ya kupata hizo taarifa, akaamua kuandika barua na kuipeleka kwenye record label WCB Wasafi na kuomba kuondoka pale. Ndo kile ambacho nilikuletea jana kutoka kwa Mwijaku akidai kwamba Zuchu ameandika barua ya kuondoka pale Wasafi. Kwa hiyo issue kumbe ni ya ukweli kabisa. Kila ambacho alitujuza jana Mwijaku ni kweli kabisa kwamba Zuchu kaandika barua kwenda Wasafi ya kutaka kujitoa, ya kuomba kujitoa. Barua imepokelewa, Zuchu anasubiri majibu. So Maimartha pia naye amekizungumza hicho hicho kwamba ni kweli barua Zuchu kaiandika na ameipeleka Wasafi, lakini chanzo ni kuwa Mama Dangote amedai kuwa Diamond Platnumz akijaribu kumwacha Aaliyah anampa radhi.
Sana kwa Zuchu na maswali mengi sana kwa Zuchu. Nampigia Zuchu aniambie. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani?
Yani Zuchu ndo Diamond kakuacha kabisa. Nimempigia Zuchu naona amekata. Zuchu, mimi Mai wa Mai TV. Wewe unaambiwa Diamond siku mbili hizi hana habari tena na Zuchu, hataki hata kusikia habari za Zuchu. Hata mama yake Mama Dangote amemwambia huko anakoelekea Diamond akimwacha Aaliyah anampa radhi.
Maoni ya watu ni mengi kweli kweli, maoni ya watu ni mengi sana baada ya kuwa Maimartha bwana amedai hivyo. Huyu anasema leo hujapewa nafasi ya kujitambulisha kabisa Maimartha. Huyu anasema shida yake kaanza vibaya leo, hajamsifia. Angemsifia basi angepewa nafasi ya kujitambulisha. Huyu anasema kwamba da hajapewa nafasi ya kuongea hata dakika 0. Huyu anasema kuwa Maimartha, tukiandaa tuzo za umbea, tusipokupa basi tunyee usoni. Huyu anasema kwamba dua kunyee wewe. Huyu anasema hii habari inachekesha kama utoki upande wa Aaliyah. Huyu akaja akasema sana kwa sababu kwamba mbona radhi. Huyu akaja akasema kuwa kwa nini Good People Gang. By the way, Maimartha anasema Shamira Mshangama na mume wake Kimkyando ambao ni watu wa karibu na Zuchu. Zuchu akiondoka pale Wasafi, wao wataondoka naye kwenda Good People Gang ama wao watabaki Wasafi. Huyu anasema kwamba shida umeanza vibaya Mdamai, ungemsifia kwanza wala asingekukatia simu. Huyu akaja akasema muongo, una habari nyingine Damai. Huyu akaja akasema kwamba anapenda sifa sana Zuchu, so angemsifia tu angemnasa. Huyu anasema Maimartha, unamuonea huruma kwani ndo riziki yeye wa kwanza kuachana.
Huyu akaja akasema sema kuna namna unawakoseaga watu ni vile tu basi Maimartha. Huyu akaja akasema ilipokelewa ghafla, hakuna amejiandaa, kwamba ilipokelewa ghafla, hakuwa amejiandaa Maimartha. Maimartha akamjibu huyo kwa kumwambia kuwa nilisongwa na maswali mengi sana huku namuonea huruma, Mungu afanyie wepesi wote. So huyu hapa Maimartha anasema hakupata nafasi ya kumsifia Zuchu cause alikuwa na maswali mengi sana huku akiwa anamuonea huruma. Huyu anasema Maimartha, jana ulisema wamerudiana mahaba ndindindi, vipi tena? Huyu akaja akasema nami nimeona hilo, kaanza vibaya Maimartha, hata angelikuwa yeye mtu anamwambia hivyo si angekata kweli. Anasema kwamba kaanza vibaya, alitakiwa amsifie na kujifanya hajui lolote. Lakini hivi Nasibu amekuacha kwanza, umemkosea sana Zuchu. Huyu akaja akasema kuwa mapenzi na kazi siku zote haviendani. Huyu anasema jamani tumejifunza. Huyu anasema kwani Alias pia ni mfanyakazi. Huyu anasema kwamba mwenye kuijua nafasi yake naona kwamba mwenye kuijua nafasi yake naona huelewi. So acha nikwambie kwa sauti kubwa, Nasibu ni polygamisti na a community D to be with him. Anasema you either have to keep a low profile and be okay with sharing or just get naked and upotezewe. Anasema if only she stayed on the low, I'm sure basi hata angekuwa ndo mke wa kwanza wa Nasibu. Unajua kilichomponza ego na pride. Anasema alitaka kuwaonesha Watanzania kwamba ameweza sasa hivi, kwamba ameweza sasa. Sasa ni hivi safari Mange aliyoisema ndo imeanza. Anasema kwamba na kitu kimoja unachotakiwa kujua ni kuwa hapa atakayeumia ni Zuchu. Karma, kwamba karma haifanyi kazi hivyo ambavyo nafikiria. Anasema karma haifanyi kazi hivyo unavyofikiria, na watu waliokosea siku zote wanakuwa okay, lakini mwishoni mliambiwa huyu hapendwi na kitu kwamba na kitu cha mwisho ambacho natakiwa kujua ni kuwa Zuchu anafanyiwa hivyo na familia kwa sababu hawampendi. Kumishoni sijamuelewa vizuri.